Tunaanza maeneo ya magharibi ambapo viongozi wa dini katika kaunti ya Trans Nzoia wamehiari kuruhusu shughuli ya wapiga kura kufanyika makanisani au kwenye kumbi za makanisa ili kuongeza idadi ya watu wanaojitokeza kusajiliwa kama wapiga kura. IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura 78,000 wapya katika kaunti hiyo. Collins Shitiabai yuko huko na anaungana nasi hivi sasa mubashara. Hujambo Shitiabai, ni siku ya tatu ya zoezi hili linaloendelea kote nchini. Je, idadi ya watu wanaojitokeza ni ya kuridhisha?
Mashirima, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ukiangalia siku ya kwanza tume ya IEBC ilifanikiwa kuwasajili watu 600 pekee kati ya wale 78,000 ambao wanahitajika kusajiliwa katika kipindi cha mwezi mmoja tangia siku ya Jumatatu. Lakini idadi hiyo ni ya chini sana, huku wale maaskofu wa makanisa katika eneo hili wakisema kwamba ipo haja pia kwa IEBC kuwashirikisha ili kuhakikisha kwamba idadi hiyo inaafikiwa kwa urahisi. Japo ni maaskofu ambao wanasema kwamba hawataruhusu siasa kuendelezwa makanisani, lakini shughuli ya usajili wa wapiga kura si shughuli ya kumpigia debe mgombea wowote. Ni shughuli ambayo inawezesha wale wapiga kura kujiandikisha katika matayarisho ya kuhakikisha kwamba wanashiriki katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na hapa niko na askofu mmoja. Je, hii hatua yenyu ni kwa nini mmeichukua na itasaidiaje wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia?
Tumechukua hii hatua tukisema ya kwamba sisi kama makanisa tungelipenda washirika wetu pia wajiandikishe kama wapiga kura ili kwamba waweze kushiriki katika kuchagua viongozi ambao wanawataka. Tunauliza pia na tunaomba tume ya usajili wa wapiga kura pia wakuje karibu na makanisa na hata katika makanisa yetu, mradi wasiingilie programs zetu, ili kwamba tuweze kusajili vijana na watu ambao wako na vitambulisho na hawajachukua kadi ya kura. Na kitu ingine ambayo tumependa kusema ni kwamba IEBC wanapokuja kusajili watu, wache wakuje, lakini hatutakubali siasa katika makanisa, maana sisi kama wachungaji ama sisi kama kanisa hatupendi kugawanywa kwa misingi ya kikabila ama misingi ya kisiasa ama misingi ya vyama. Kwa hivyo wanasiasa watafanya siasa na washirika wetu kule nje, lakini sio kanisani. Wakija kanisani, wache wakuje kama washirika, washiriki ibada, tuwahubirie, tuombe pamoja, lakini kuwapa pulpit ya kwamba waweze kusema maneno yao ya kisiasa mahala pale, hatutawaruhusu. Jambo la pili ningependa kusema ya kwamba inasikitisha kukuja kugundua kwamba kuna watu wengi ambao hawajajisajili kama wapiga kura. Kwa hiyo sisi kama wachungaji pia tutahamasisha washirika wetu, na tunaomba wanasiasa pia wanapoenda vitongojini wahamasishe wananchi umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura. Kwa hivyo tunakaribisha IEBC kwa hii siku chache ambazo zimepaki waweze kuja makanisani, na tuko tayari kufanya kazi na wao,
Swala la usajili wa wapiga kura lina umuhimu gani nyinyi kama makasisi na viongozi wa kidini katika kaunti ya Trans Nzoia kwa dakika moja tu?
kwa sababu tunataka uongozi bora na huduma, na huduma inapatikana kutokana na mtu ambaye umechagua. Kwa hivyo watu wanapojisajili watakuwa na uwezo wa kuchagua ni nani ambaye wanaona anaweza kuwasaidia katika maongozi na kuwapa huduma bora kama raia wa eneo hilo.
Ni baadhi ya viongozi wa kidini hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wamesema kwamba sasa wanaitaka tume ya IEBC kuhakikisha kwamba pia wanawashirikisha katika shughuli za usajili wa watu, za usajili wa wapiga kura ili kuhakikisha kwamba idadi iliyowekwa ya watu 78,000 kusajiliwa katika kaunti ya Trans Nzoia inaafikiwa kwa urahisi. Kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.